Sasa mimi majina ni Royd Murangiri na mimi ni mzazi hapa hii shule ya Ikuu Boys. Sisi tulipigiwa simu, mimi kama mzazi nilipigiwa simu na mtu ambaye sijui kitu kaa saa 6 hivi, saa 6 hapo, saa 5, saa 6. Mimi nikakimbia na pikipiki langu nikakuja naye, nikakuja hapa shule. Kitu ile tuliona sababu tulikuwa tunazuiliwa kuingia ni kimoshi, moshi kubwa sana ilikuwa imetokea huko huko kwa hiyo shule. Si pia tulikuwa tunaogopa. Sasa hata askari walikuwa wakapiga mishinga juu, kwa hiyo masauti kubwa sana ya hii mangani. Alafu sasa tukaogopa tukalala nje inde kwa hii mandizi huko huko chini huko, tukalala huko, akawa tunangoja asubuhi. Sasa asubuhi ilifika, mwalimu akatuambia tungonje hapo tunjue venye atafanya. Saa kitu 6 sio tuliambiwa zile ndomu tatu zilikuwa zimeteketea moto, na hiyo ingine ilishimwa na zimamoto. Mzazi akatuambia na mwalimu akatuambia kuna watoto upande wa kuja walitoroka, hakuna mtoto ameumia, lakini wengine wametoroka, wengine wanakuja asubuhi, wengine wana upande wa kuja. Sasa ndio tukaambiwa tuchukue watoto wakawalilisi. Ndio saa hizi tuko hapa, tuko na watoto wetu tunaenda nayo. Sida mtoto wangu ameniambia sida tangu jana Sunday ni harassment ya maprefect. Maprefect ndio wanawaharass, ndio walikuwa watafuta.
Majina yangu naitwa Reverend Kirimi, natoka area hii ya Ikuu Boys. Mimi pia ni mzazi katika shule hii, na shule hii ni shule yetu ambayo tunajivunia sana na tunasikia kuheshimika kuwa na shule kama hii katika area yetu. Ijapokuwa jana usiku mwendo wa saa 3 tulianza kusikia vijana wetu wakipiga makelele, na wale ambao tuko area tukaanza kusense kuna jambo mbaya labda linaendelea. Kitambo kidogo tu tukaanza kuona moto, dorms zikiwa zinachomeka na wakiwa wanapiga kelele sana. Wengine hatungeweza kuingia hapa maana tuko mbali kidogo, lakini tungesikia sauti za wanafunzi wakipiga makelele. Lakini mwendo wa kitu saa 7:30, saa 7 kwenda saa 8, kijana wangu alifika nyumbani akiwa amechafuka sana. Kaniambia shule kumewaka moto, ya kwamba walitoka maombi kuingia kwa dormitory akakuta ni moto unawaka, na ikawa hawezi wakaingia. Sasa kukawa na commotion kwa shule, na kwa muda mfupi tu askari wakaingia, simamoto wakaingia, askari wakawasukuma sijui kwa uwanja, kaanza kurushiwa matear gas, na ni kweli tulikuwa tunasikia zikilipuka. Na sasa vijana kuna wengine walitorokea kwa kuta wakapanda na wakaruka, wengine wakapewa Makazi na wasamaria wema majirani, maana the community ni watu wazuri, wakawapatia mahali pa kulala, wengine wakalala labda kwa vichaka. But we thank God hakuna mwanafunzi ameumia. Na asubuhi nimerauka shule kuangalia vile hali ilivyo, naona kuko katika hali ya utulivu. Wanafunzi wanakaa hawana maneno mingi, wako sawa, wametulia. Lakini bado shule tuko katika hali ya mshangao, ni kwa sababu hatungelitarajia jambo hili kufanyika katika shule ambao ni shule tajika katika nchi yetu ya Kenya. So ombi langu na wasia wangu kwa vijana ni ya kwamba hata kama kuna jambo ambalo linawakera, njia ya kusuluhisha hii jambo hili ni kupitia mazungumzo, si kwa matendo ya kuchoma shule. Maana wanapochoma mashule wanaleta hasara kwa wazazi ambao wako na mzigo mkubwa, na pia inaleta picha mbaya katika hata hatima zao za baadaye. Haileti jambo nzuri katika pia masomo yao, maana inatia dosari ya kwamba wao ni watu ambao hawaeleweki. So tungeliomba vijana wetu, maana tunaamini walipopata nafasi ya kujiunga na shule hii ni kudhihirisha kwamba walikuwa watu wenye hekima na watu wazuri, na kwa hivyo wanapaswa pia kuonyesha hiyo hekima yao kwa njia ya ustaarabu na jinsi wanavyoshughulikia mambo yanapotokea. So tungeliomba kuwe na mazungumzo kati ya walimu na vijana, na kama kuna those bad element, it is the high time the students themselves wawe pia wakisingle out wale watu ambao wako na karakta mbaya, na hata wasingoje walimu na wasingoje serikali, wao wenyewe wao wanaambia mtu hatutaki utuharibie masomo yetu.
All was well. The day was very peaceful. They went through the normal programs and there was no sign of any trouble at all. Ikafika wakati wa kwenda kulala, that's 10.
The bell rang and they went to sleep normally. But then around 10:30, well, in my office, I spotted some people through the CCTV camera around one of the doors. So I went to check out, to check. I found when they had started causing destruction, and I tried to contain them. They overpowered me. Then I called the teachers who came very fast, but still overpowered us. Then now I had to get the police. By the time I left to go and get the police, when I found that they were delaying in coming, it was around 10:40, 10:50, there about. And when I found that one delaying, I went to get them. By the time we were coming back, I was coming with them. Already the dorms were on fire.
There was a commotion and destruction, breaking of window panes and then burning of three dorms. And when the police came in to contain them, kuna awali wakati polisi waliingia walitoroka wakalala nje, wengine wakabaki kwa shule. Quite a large group. We were left with the 787. Our population is 1030.
We have released them because we cannot be able to accommodate them. With that destruction, it is not possible to continue having them. So as a board, we have together with the consultation with the ministry, have decided to have the school closed. We will communicate later. For now, everybody has gone home. So far, we have not established any casualty.